Mambo vipi Team Kenyan Media popote mlipo? Karibu tena tuendelee mbele na mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Rais wa taifa la Kenya, Mheshimiwa William Ruto ameanza kujipendekeza kwa rais mpya wa Marekani Donald J. Trump. Sote tunajua kwamba William Ruto alikuwa ni mtu wa mkono wake rais ambaye anaondoka wa Marekani Joe Biden. Na sote tunajua kwamba President Ruto alikuwa anamuunga mkono Harris Kamala aweze kushinda kiti cha urais cha Marekani. Lakini mambo hayakuenda jinsi ambavyo William Ruto alikuwa amepanga. Sasa Donald Trump aliweza kushinda. And William Ruto is so desperate, searching for recognition from Donald Trump. Juzi William Ruto aliweza kumpembeleza Donald Trump kupitia kwa chapisho upande wa Facebook na upande wa Twitter, mahala ambapo aliweza kumpembeleza Trump kwamba aweze kukubali kwamba amempongeza kwa ushindi wake. Mnamo siku ya Ijumaa tarehe 8 mwendo wa saa 5 usiku William Ruto, mnamo siku ya Ijumaa tarehe 8 Novemba mwaka 2024 mwendo wa saa 5 usiku Rais Ruto aliweza kuchapisha kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba aliweza kumpigia simu Donald Trump wa Marekani ambaye ni rais mpya wa Marekani, kisha akaweza kumpongeza kwa kushinda uchaguzi. Hapa penye imefika William Ruto anajipendekeza, trust me. And there are some of the reasons as to why William Ruto is so nervous about Donald Trump's victory. Alimpongeza na sasa hivi amempigia simu. William Ruto akaweza kuandika hivi kwenye mitandao ya kijamii: I have had a telephone conversation with US President-elect Donald J. Trump. I congratulated him following his election as the 47th President of the United States of America. We discussed the areas of mutual interest that are of benefit to the citizens of our two countries, including trade and investment, security and good governance. Yeye Ruto peke yake hakuna uongozi bora. Kipindi anatuambia tu kwamba aliweza kuzungumza na yani aliweza kuzungumza na Donald Trump kwamba taifa la Kenya na US liweze kukuwa na uongozi bora. Kenya chini ya William Ruto. Ruto yuko na uongozi bora kweli? Akaendelea kwamba I briefed President Trump on the Kenya-led multinational security support mission in Haiti and the possible areas of cooperation with the US government on this important conflict resolution initiative. So ameweza kuemphasize kwamba aliweza kumwelezea Trump kwamba niliweza kuwatuma maafisa wa polisi kutoka nchini Kenya, wakaenda kuleta amani upande wa Haiti. Anajipendekeza badala aache Trump aingie kwa ofisi aweze kumtafuta yeye mwenyewe. Unajua Rais Trump atakuja kuapishwa mnamo tarehe 20 Januari mwaka 2025. The way President Ruto looks so desperate, looking for recognition from Donald Trump, I'm foreshadowing William Ruto jetting from Kenya to America to attend Donald Trump's inauguration. Mimi nimeweza kuona mbeleni kwamba kile kipindi ambapo Donald Trump atakapokuwa anaapishwa, William Ruto atatoka hapa nchini Kenya aende Marekani, aende kuhudhuria hafla ya kumwapisha Donald Trump, aweze kujipendekeza vizuri. Kama juzi aliweza kumcongratulate upande wa Facebook, hata ndio hiyo chapisho tena siku ya Ijumaa tarehe 8 Novemba mwaka 2024 mwendo wa saa 5 usiku akasema kwamba alimpigia simu kujipendekeza. But ladies and gentlemen, there must be something. Why do you think President Ruto is so desperate looking for recognition from Donald J. Trump? Na hii si matusi, mimi sijatusi mtu, but mimi nasema kwamba why do you think President Ruto is so nervous, so desperate, looking for recognition from President-elect of America Donald Trump? Hilo ndilo tunataka tuweze kuangazia. Lakini kabla hatujaweza kuangazia hilo, si nikuombe tu dakika moja mpenzi mtazamaji, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tusonge mbele kwa utaratibu. Ukishafanya hayo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kujipatia matukio yetu pindi tu tunapoyachapisha. Unanielewa mpenzi watazamaji? Ladies and gentlemen, why do you think President Ruto is so desperate trying to look for recognition from President Donald Trump? Number one is all about the Haiti Kenyan-led peace mission that Ruto thinks that Trump might quash it. Kuna hawa maafisa wa polisi 1000 ambao waliweza kutumwa kutoka nchini Kenya kuelekea Haiti kwenda kuleta amani. Wananchi wa Haiti waliweza kusema kwamba huu si wakati ambapo maafisa wa polisi watapelekwa pale, bali kitu ambacho wanaita ama wanataka ni mazungumzo baina ya mirengo miwili. But Joe Biden pamoja na William Ruto wakakubaliana wachukue maafisa wa polisi pale. Trump alikuwa anakataa hilo akisema kwamba huko ni kuchafua pesa za Marekani, wasting of American resources. William Ruto so ameweza kuhisi kwamba Trump anaweza akatupilia mbali huo mpango, so ameweza kumpigia simu kumkumbusha, kwa sababu paragraph ya mwisho aliweza kutuambia kwamba I briefed President Trump on Kenya-led multinational security support mission in Haiti and the possible areas of cooperation with the US government on this important conflict resolution. Na nielewa wapenzi watazamaji, na ni ukweli Trump atarejesha wale maafisa wa polisi kutoka Haiti. Hiyo nao tusipingane, Trump atawarejesha. So William Ruto anaona kwamba ni aibu sana akikatishiwa zile pesa ambazo alikuwa anapata kutoka Marekani ndiposa aweze kuwatuma maafisa wa polisi pale. Number 2, kitu ambacho kimeweza kumfanya President Ruto kumpigia Donald Trump simu is all about, kuna simu ambayo iliweza kupigwa kutoka Marekani kuja nchini Kenya mnamo siku ya Alhamisi tarehe 7 Novemba, ikimwambia President Ruto kwamba aweze kuhakikisha wale maafisa wa polisi ambao waliweza kuwaua wananchi vijana wa Gen Z kipindi cha maandamano na zile familia ambazo ziliweza kupoteza wapendo wao waweze kupata faida. Wale maafisa ambao waliweza kukamatwa wakiwa wamewaua wananchi waweze kuchukuliwa hatua.
So ile simu iliweza kupigwa na secretary wa Marekani, US Secretary ambaye ni Antony Blinken. So William Ruto ameweza kuogopa kwa sababu Joe Biden waliweza kushirikiana na Bwana Ruto wakafumbia macho, hawakuweza kuchukulia hatua wale maafisa wa polisi ambao waliweza kuwaua wananchi kipindi cha maandamano ya Gen Z. So Donald Trump alikuwa anataka kwamba waweze kuchukuliwa hatua. William Ruto ameweza kujipendekeza na kumpigia simu mbio mbio. Number 3, William Ruto ameweza kuogopa kutokana na barua ambayo iliweza kuandikwa na Gen Z mnamo siku ya Alhamisi tarehe 7 Novemba mwaka 2024 kuelekea kwa afisi ya Trump upande wa Marekani, wakimuomba kwamba aweze kumuondoa mara moja balozi wa Marekani hapa nchini Kenya ambaye ni Meg Whitman, kwa sababu Meg Whitman wameweza kushirikiana na William Ruto kukopa madeni, kuwaua vijana wa Gen Z, kuendeleza corruption. Hao ni vijana wa Gen Z waliweza kuandika. So William Ruto akaona kwamba jina lake limeweza kuchafuka baada ya Gen Z kuweza kuandika barua kutoka kwenda pale. Kutoka hapo akampigia simu sasa. William Ruto akampigia simu ili aweze kusafisha jina lake. In politics, nothing happens just out of a mere coincidence. Everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. And that was the objective number 3, kuweza kujiundia ajina. Number 4, sababu number 4 ambayo iliweza kumfanya President Ruto kupiga simu, Ruto anaogopa kupoteza zile favors zote ambazo alikuwa anapata kutoka Marekani. Unajua kuna misaada ambayo William Ruto alikuwa anapewa na Joe Biden kwa kukua kibaraka chake. William Ruto alikuwa kibaraka cha Joe Biden. Joe Biden akikohoa akimwambia Ruto ruka, Ruto anamuuliza ni ruke kiwango kipi? And that is why ulikuwa unapata kwamba Ruto anatoka toka hapa nchini Kenya kuelekea Marekani, anaenda kupokea vitu zake. Just imagine Joe Biden na William Ruto wakaleta ushoga na usagaji, wanawake kwa wanawake kupandana, wanaume kwa wanaume kupandana. Ruto akapewa kikapu chake. Joe Biden na Ruto wakaweza kukubaliana, wakachukua maafisa wa polisi upande wa Haiti. Ruto akapewa kikapu chake. Ruto amekuwa akitupea holiday kupanda miti, climate change, ili hali ni pesa ambazo anapewa kutoka Marekani because alikuwa kibaraka chake Joe Biden kuendeleza mambo na climate change. So ameona kwamba hiyo misaada itaenda kumtoka kinywani, so anataka kujipendekeza kama yeye ni mchapakazi, ndiposa ile misaada ambayo alikuwa anapewa isije kaisha. Number 4, Ruto anajaribu kujipendekeza na kujiundia jina kuelekea kwake Donald Trump, akimwambia kwamba yuko tayari kufanya kazi na yeye. Ruto anajipendekeza kuelekea kwake Donald Trump akimwambia kwamba yuko tayari kufanya kazi na yeye baada ya msimu uliopita Ruto kuonekana kwamba anampigia kampeni Donald, yani anampigia kampeni Joe Biden na Harris Kamala. Nakumbuka mwezi wa 5 kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kuondoka hapa nchini Kenya akaenda wiki mzima upande wa Marekani. Alienda kumpigia kampeni Joe Biden katika mataifa ama katika states ambazo watu weusi wanaishi. Kuonekana kwamba yani Biden aweza kuonekana kwamba anawajali wa Afrika. Sasa mambo kama haya ndiyo yameweza kumsababisha yuko desperate kumpigia simu Donald Trump kueleza kwamba yuko tayari kufanya kazi na yeye. Mambo ni mengi, ladies and gentlemen. Na namba mwisho, William Ruto anapiga simu kuelekea kwake Donald Trump ili kuna miradi ambayo waliweza kusaini naye Joe Biden kipindi ambapo aliweza kuelekea Marekani mwezi wa Tano, ili ile miradi isisimamishwe. Kuna miradi kama vile Joe Biden aliweza kumwambia William Ruto atampea ndege zikuje nchini Kenya, atampea vifaru vya kupigana kipindi cha vita, atakuja kujenga uwanja fulani upande wa Mombasa kwa majeshi. Aliweza kumwambia William Ruto kwamba waweze kushirikiana kuchukua maafisa wa polisi upande wa, yani maafisa wa kijeshi upande wa Russia kwenda kuleta amani. So kuna miradi ambayo walikuwa wamesaini na William Ruto kama vile mambo na climate change. William Ruto ameweza kuona kwamba ile miradi huende ikasimamishwa. So ni vizuri kumpigia simu ndiposa aendelee kumrecognize. Endapo Joe Biden alikuwa na nia ya kuweza kusimamisha ile miradi, ataenda angalia, oh, this is William Ruto from Kenya, that person who called me to wish me success, to congratulate me, asisimamishe ile miradi. But you know what? Donald Trump was against the Joe Biden's administration. Donald Trump alikuwa anasema kwamba Joe Biden ameweza kutumia pesa vibaya za Marekani. Kwa hivyo akaweza kuahidi wana Marekani kwamba endapo watamchagua atahakikisha kwamba zile pesa ambazo zilikuwa zinakuwa wasted kama hizo zenye alikuwa anatuma kuja nchini Kenya za climate change, kama hizi za amani upande wa Haiti, atazirejesha kuelekea Marekani ziweze kufanya kazi. Why do you think William Ruto was calling Donald Trump? Is William Ruto desperate? Sema nasi tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akulinde. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali ninakuomba usiondoke bila ya kupiga subscription.